Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile, tukuweza ku unlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utabonyeza maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe na yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na tutakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Bwana, ukiingia katika mitandao ya kijamii most especially Instagram utakutana na vitu tofauti tofauti, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kumake headline katika mitandao ya kijamii ni Alicia Keys pamoja na mume wake ambaye anafahamika kama Swizz Beatz. Ni pale ambapo wanaonekana kuipromote sana ngoma ya Lava Lava pamoja na Meja Kunta ambayo inafahamika kama Wanga, lakini wengi wanapenda kuita Kwio. Yani ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline katika mitandao ya kijamii, lakini this time around Harmonize ameweza kuja kitofauti na kuweza kuonesha kwamba na yeye si kitoto, ameweza kuwajibu vizuri Lava Lava pamoja na Meja Kunta. Nitaweza kukusogezea stori zote kali kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea ku happen. Usisahau ku like, share pamoja na kusubscribe. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa tuvifahamu, natakiwa tufahamu kabisa kwamba The Real Swizz ambaye anafahamika kama Swizz Beatz ni mtu mwenye ushirikiano mkubwa pamoja na Diamond Platnumz, lakini watu wengi walikuwa hawajui ni kwamba mwaka 2016 Swizz Beatz pamoja na Diamond Platnumz waliweza kuonekana pamoja, na Diamond Platnumz aliweza ku-unlock na kusema kwamba Swizz Beatz aliwahi kumuomba collabo Diamond Platnumz. Lakini this time around ukaribu wa Swizz Beatz pamoja na Diamond Platnumz umeweza kuwa ni mkubwa kabisa, kutokana kwamba tunafahamu siku ya juzi Swizz Beatz aliweza kuposti kipande cha ngoma ya Lava Lava pamoja na Meja Kunta ambayo inafahamika kama Wanga. Baada ya kuwa ameposti kipande hicho, iliweza kumake headline katika mitandao ya kijamii na watu wengi kuweza kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kumsukuma mtu mzima Swizz Beatz kuweza kuposti ngoma hii. Lakini kikubwa ni kwamba muunganishaji mkubwa au mtu ambaye amekaa kama link kati ya ngoma hii ambayo ni ya Lava Lava pamoja na Meja Kunta alafu na Swizz Beatz ni Diamond Platnumz, kutokana kwamba bila Diamond Platnumz huenda asingeweza kujua ngoma hii kama ipo. Lakini kikubwa ni pale ambapo ameweza kuposti ngoma hii na aliandika hivi, "I need some good vibes today", na akawa ameweka repost from Lava Lava. Kwa hiyo ikawa ni nafasi nzuri kabisa ya watu kuja kuweka comment kwenye comment section ya Swizz Beatz baada ya kuwa amepost kipande cha ngoma hiyo ya Lava Lava. Moja kati ya kitu ambacho nataka nikusogezeni zile comment section au comment ambazo watu waliweza kuzidropisha katika comment section ya ukurasa wa mtu mzima Swizz Beatz. Diamond Platnumz alisema hii ndio maana ya kupeleka kitu international, msiu kwio wewe, afu akawa ametag WCB for life. Halafu Dap Beats akaja akamjibu Diamond Platnumz akasema Simba. Diamond Platnumz alafu akaandika word it, alafu akasema, akaweka period, akaweka emoji za fire. Mtu ambaye anafahamika kama I am Lava Lava alisema thank you so much the real Swizz, alafu akawa ametag Wanga akasema national anthem. Mtu ambaye anafahamika kama Babu Tale alisema kwio. Mbosso alisema kwio wake katua Amerika bila ya visa. Mtu ambaye anafahamika kama Kundalini aliweka emoji za fire. Alafu mtu mwingine ambaye anafahamika kama Mweusi wa Weusi 360 alisema Sama Platnumz aliweka emoji za fire. Mtu ambaye anafahamika kama Elvis Andrus alisema sawa, na mtu mwingine alisema what the name of this song. Watu wengi wanauliza kwamba huu wimbo unaitwaje. Ilikuwa ni kitu kikubwa kabisa, Watanzania wengi waliweza kudondoka katika ukurasa wa mtu mzima Swizz Beatz na kuweza kwa comment tofauti tofauti. Mtu ambaye anafahamika kama Paul Bila alisema we njooni huku. Comment zilikuwa ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Swizz Beatz kufuatia ile post ambayo ameweza kuiposti, lakini this time around Harmonize ameweza kuonyesha kwamba na yeye si kinyonge, ameweza kufanya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba ameweza kuwajibu WCB. Tunakumbuka kabisa kwamba siku kadhaa ambazo zimepita hizi singeli mbili zimeweza kutoka katika wakati ambao kama unaelekeana hivi. Ameweza kutoa Hujanikomoa Harmonize, lakini vile vile Meja Kunta pamoja na Lava Lava ameweza kutoa ngoma ambayo inafahamika kama Wanga. Baada ya kuwa wamefanya hivyo, imeonekana kupostiwa sana na Swizz Beatz pamoja na mke wake, na this time around Swizz Beatz ameweza kumposti mtu mzima Alicia Keys ambaye ni mke wake akiwa anacheza ngoma ya Lava Lava pamoja na Meja Kunta. Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo amevaa kifalme na hajaandika caption yoyote. Katika picha hii anaonekana kavaa kofia ya kifalme, kavaa mavazi yote ya kifalme kabisa, na inaonekana amekaa kwenye kiti. Yaani ameweza kukamilika kabisa, content zote ambazo anazihitaji mfalme alikuwa akazivaa mtu mzima Harmonize. Sasa baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wameweza kwenda mbali na kuweza kuitafsiri picha hiyo na kusema kwamba Harmonize ameweza kuwajibu WCB na kusema kwamba yeye ndio mfalme, hata kama wakipostiwa na watu wakubwa duniani, lakini yeye atabaki kuwa Mfalme. Baada ya kuwa ameposti picha yake hajaweka caption yoyote, lakini Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kudropisha comment katika comment section kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize TZ, au wangu wanapenda kumuita Jeshi all the way from Konde Gang. Baada ya kuwa amedropisha comment tofauti tofauti, nataka nikusogeze nazo, usisahau ku like, share pamoja na kusubscribe. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu mwingine kasema Konde Boy for everybody, huyu mwingine kasema Tembo, huyu mwingine naona kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu mwingine kasema Harmonize afa hajaweza kumaliza. Huyu mwingine kasema Konde Boy for everybody pia. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama General Sound kasema Bruiser, umeona gere, fanya maajabu basi tujue kweli kama we Makonde bana. Huyu mwingine sitaweza kumaliza. Huyu mwingine kasema ujue kuna watu hawalali huko. Huyu mwingine kasema Konde Boy for everybody pia. Huyu mwingine kasema tupe. Huyu mwingine kasema jeshi. Huyu mwingine kasema hii ndo cover ya album letu la mwaka East Africa. Huyu mwingine kasema jeshi. Huyu mwingine kasema King Jeshi. Huyu mwingine kasema sitaweza kusoma comment hii. Huyu mwingine kasema jeshi afa akawa amesindikiza na emoji za fire. Huyu mwingine kasema Harmonize for everybody. Huyu mwingine kaweka tangazo pia. Huyu mwingine kasema Makonde Chale. Huyu mwingine kasema shwa. Huyu mwingine kasema sawa dogo jitahidi. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Pratize kasema welcome Mbeya King Baba Savi, kaweka emoji za fire. Dingwe akaweka emoji za fire pia. Mtu ambaye anafahamika kama Jebi kasema the king himself. Huyu mwingine kasema Konde Boy for everybody. Huyu mwingine kaweka emoji za love. Mtu ambaye anafahamika kama Zedi kasema Makonde. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Star Yami Boy kasema bless kama zote hivi. Huyu mwingine kasema sitaweza kusoma, hili ni tangazo. Mtu mwingine kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kasema jeshi. Huyu mwingine kasema king from Mbeya, kasindikiza na emoji za love pia. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Jeshi, au wengi wanapenda kumuita mbunge pia. Sasa kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ni ule ushindani ambao uko katika record label kubwa mbili ambazo ni WCB pamoja na Konde Gang, ambapo WCB iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Young COZ, wengi wanapenda kumuita Simba au Chibudi Chibude, na Konde Gang ipo chini ya mnyama mkali Harmonize, au wengi wanapenda kumuita Jeshi, wengi wanapenda kumuita mbunge na majina mengi kibao. Sasa kitu ambacho kimeweza kugundulika, watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba hizi issue ambazo zinaendelea za Swizz Beatz kuweza kuposti ngoma ya Lava Lava pamoja na Meja Kunta ni issue ambazo zimeandaliwa na WCB kuonesha kwamba ni jinsi gani ambavyo wanaupeleka mziki wa Singeli kimataifa. Ikumbukwe siku kadhaa Harmonize amekuwa akisema kwamba yeye anataka aipeleke Singeli kimataifa, na baada ya kuwa ameweka Singeli yake ambayo inafahamika kama Hujanikomoa iliweza kupostiwa na watu mbalimbali ambao wanatokea nje ya nchi, most especially watu kutokea Nigeria. Mtu ambaye aliweza kuposti picha hiyo ni Skales, I mean ambaye aliweza kuposti ngoma hiyo ni Skales, lakini Watanzania waliweza kwenda mbali na kusema kwamba kwa hii ya Meja Kunta inaonekana imeenda kimataifa zaidi kuliko ile ya Harmonize. Sasa mimi ninachofahamu, utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini watu wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba mchongo huu umeweza kuandaliwa na mnyama mkali Diamond Platnumz ili kuweza kumpiko Harmonize. Utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section kufuatia hili. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa kukuletea information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ukishaweka maoni yako kama kawaida yetu Elly Media tunakujibu hapo hapo. Boom.